Mollel. Daktari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko la magonjwa ya figo hapa nchini kwa sasa yanachangiwa zaidi na sababu zifuatazo. Moja, ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza hususan shinikizo la damu pamoja na kisukari. Pili, matumizi holela ya dawa hasa zile za maumivu. Tatu, waviu wasiokuwa na ufuasi mzuri wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Nne, kutozingatia mtindo wa maisha unaofaa hususan matumizi makubwa ya chumvi, tabia bwete na matumizi ya vilevi hasa pombe na tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuelimisha na kuasi jamii kuhusu kujikinga kwa kubadili mtindo wa maisha ambao unajumuisha ulaji usiofaa hususan matumizi makubwa ya chumvi, vyakula vyenye sukari nyingi au nafaka zisizokobolewa. Aidha, serikali imeimarisha huduma za matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza pamoja na matibabu ya ukimwi ili kuzuia madhara haya yasijitokeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Jacqueline Kainja kwa niaba swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya serikali. Swali langu la kwanza, nini mpango wa serikali kudhibiti matumizi holela ya dawa za binadamu ambayo imeonekana ni moja ya sababu inayochangia ugonjwa huu wa figo? Lakini swali langu la pili, nini mpango wa serikali kuwezesha hospitali zake kutoa huduma ya kusafisha figo na ili kuondoa adha wanaopata wagonjwa wa figo katika huduma na gharama za matibabu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge Kainja kwa namna ambayo anafuatilia masuala ya afya hasa kwenye mkoa wa Tabora ambao wakati wote amekuwa akafuatilia hata masuala ya watu binafsi kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza, nini serikali inafanya kuondoa matumizi ya madawa holela? Moja, ni kuendelea kuelimishana na kutumia fursa hii kwamba matumizi ya dawa yazingatie maelezo ya daktari, na unapokwenda kwenye duka la dawa basi duka la dawa uwe umepata prescription ya daktari. Lakini waheshimiwa wabunge, mliona juzi kampeni yetu na tumeleta katuni hapa inayozungumzia holela holela itakuletea matatizo. Maana yake tunaendelea na hilo swala la kuelimisha kuhusu alichosema dada yangu Kainja. Lakini swali lake la pili, tunafanyaje kuhusu kuhakikisha kuwapunguzia wananchi mzigo wa matibabu hasa wanapopata matatizo wanapokwenda hospitali? Moja, swala la bima ya afya kwa wote, na mmeona wiki hii Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Arusha akiwa kwenye tamasha kubwa sana la kujipanga kuhakikisha tunafikia swala la bima ya afya kwa watu wote. Lakini pia tunapambana kuhakikisha sasa vifaa tiba, madawa na kila kitu tunakwenda kununua kiwandani moja kwa moja badala ya kununua kwa wauzaji wa kawaida ili kushusha gharama ya matibabu kwenye maeneo yetu. Lakini pia serikali una utaratibu, ndio maana kila hospitali ina maafisa ustawi wa jamii ambao wale watu wanaoshindwa kulipa basi kuna utaratibu wa kufuata ili waweze kutibiwa bila malipo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.